Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu vijana wenzangu pamoja na Waislamu wote mlioweza kufika hapa, sisi tuna jukumu kama vijana wa Kiislamu, lakini kama vijana wa Kitanzania, lakini kama Waislamu wa Kitanzania, ambapo jukumu letu kubwa lazima tujipe muda wa kujipima kwa namna yoyote ile. Namna gani tunajipima? Nimeona kauli mbiu inasema vijana na uchumi. Hatuwezi kuifikia hii kauli mbiu au hatuwezi kuitimiza hii kauli mbiu bila kukaa na kujipambanua kama vijana. Bahati nzuri hata sisi Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi nchini tuna kauli mbiu yetu inasema siasa na uchumi. Na hii nimefurahi na nimefarijika kwa ninyi kukaa na kutafakari kwamba kuileta kauli mbiu na mjue namna gani mnaweza kuitekeleza. Mtaitekeleza vipi? Ushirikiano wenu, namna mtakavyojipambanua na kukaa na kufikiri. Lakini kingine, msitawaliwe na tamaa. Kuiendesha hii kauli mbiu, msipokuwa na ule moyo wa dhati wa kuitekeleza hamwezi kufika. Bahati mbaya tuna changamoto, ndugu mgeni rasmi, ya vijana. Tamaa zinakuwa nyingi. Vijana wengi wamekuwa ni vijana wa maokoto. Waswahili wanasema, au Wazaramo wa Dar es Salaam wanasema vijana wengi ni wa maokoto. Na hisi mnanielewa nikisema hivyo. Tutoe ile dhana ya mioyo yetu kwanza, tutangulize maslahi ya vijana wenzetu, tujue namna gani tunaweza tukasaidiana. Lakini kitu kingine, kama vijana mna wajibu wa kuona namna gani viongozi wenu wanawatengenezea mazingira rafiki ya kuhakikisha mnaisimamia na kuitafsiri hii kauli mbiu ya vijana na uchumi. Wapeni ushirikiano, lakini msiwe vijana wa kuwapigia ramli viongozi wenu walioaminiwa. Tuna changamoto hiyo pia. Kuta kijana anawaza Sheikh Walidi ataondoka lini nikae, anawaza shehe wangu hapa Kitogo ataondoka lini nikae mimi. Huu si wakati wake. Wakati wetu sisi sasa ni kuwatia moyo wale wote walioaminiwa. Sisi tunaamini kila uongozi ni mamlaka inayotoka kwa Mwenyezi Mungu mtukufu. Tunapowatia moyo wanaendelea kutupa mazingira rafiki. Lakini mwisho kabisa, nami nitumie fursa hii ya jukwaa hili kuambia kwamba tuendelee kuiunga mkono serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bahati nzuri tuna mama shupavu anayetokana na sisi. Naomba hiki kipengele muwe offline kidogo. Mama anatokana na sisi katika imani yetu. Tuendelee kumuunga mkono kama vijana. Tusio wa kwanza na sisi kama viongozi tuwe tunabeza yale ambayo anayafanya. Tumpeni wakati mzuri namna gani anaweza katusaidia kama vijana, kwa sababu tumeendelea kuaminiwa. Lakini mwisho kabisa, Mwenyezi Mungu mtukufu anasema wama atakumur rasulu fa'khudhuhu wama nahakum fantahu. Aliyoleta mtume yachukueni, na aliyokataza mtume mfanye nini? Muache. Yuko mgeni rasmi hapa ambao leo hadhara hii ni ya kwake. Atakayoyaleta mafunzo bora, ni waombe vijana wenzangu mkayaishi na kuyasimamia na kuyatafsiri kwa vitendo ili tuweze kufika. Wabillahi tawfiq wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.